Aliyekulia viunga vya Chamazi kusini mwa Dar es Salaam, amekuwa siku zote akiwa shujaa. Jana alicheza matuta mawili na kufanya saving kama 9 hivi kwenye mechi dhidi ya ASEC ambayo Simba walilala bao 3-0. Kuna mengi yamezungumzwa. Kwa nini Aishi Manula hadi leo bado yupo Tanzania? Kuna harakati zote zimefanyika kutafutiwa timu ya kusukuma kandanda nje ya nchi. Nimemtafuta meneja wa mchezaji huyo ama mtu anayemsimamia kwenye mipango yake ya kikazi, si mwingine ni Jemedari Saidi Kazumari. Na mimi swali langu lilikuwa ni hilo hilo, je, kuna harakati zozote zinafanywa sasa ama kuna ofa imekuja kwa Aishi Manula ili akasukume kandanda nje ya Tanzania hususan barani Ulaya?
Kimsingi Aishi yuko tayari kwenda nje, sio leo, sio jana. Nafikiri misimu miwili mitatu nyuma alikuwa yuko tayari, anaweza akacheza sehemu yoyote ile Afrika na pengine kutengeneza uwezo wa kwenda kucheza nje ya Afrika, na kumekuwa kwa nyakati tofauti tofauti akihusishwa na sehemu vilabu tofauti tofauti kwamba anatakiwa kuna hii kitu, lakini kwanza tuweke mambo sawa sawa. Hakuja kuwa na any official offer kutoka kwenye klabu yoyote iliyoweka ofa mezani ikisema kwamba tunamtaka Aishi Manula, aidha kwa kupitia Simba au kwa kutafuta sisi ambao tunafanya naye kazi kwamba bwana, kwa jambo hili golikipa mwenyewe amekuwa tukiwasiliana naye, na sisi kwa kutumia watu tunaofanya nao kazi wengine tunaoshirikiana nao kwenye kazi, tumekuwa tuki uwezekano wa golikipa kwenda kucheza nje ya nchi. Of course amekuwa na viwango vizuri hasa anapocheza kwenye mechi za kimataifa, na ndiko ambako sisi tumekuwa tukimpima kumuona kwamba yeye ni golikipa wa level gani wa kimataifa, level gani, huwa ana uwezo gani sasa wa kwenda kucheza nje. Na tulifarijika mwaka jana tulivyoona kuna orodha ilitoka magolikipa bora Afrika walikuwa 10 wanaocheza ndani, naye akishika nafasi ya 9 ilitufariji, na pia tuliitumia ile kuendelea kutafuta nafasi hiyo, lakini watu wasidhani ni rahisi tu, hasa nafasi ya goalkeeping. Goalkeeping kuna nchi ambazo haziruhusu kabisa kuajiri magolikipa wa nje. Kwa mfano naweza kupa mfano wa Misri. Watu wengi, kuna Watanzania wanaocheza Misri wakina Ibidi na wengine wameenda wamerudi, lakini Aishi Manula kwa kiwango chake angeweza kucheza Misri, lakini sheria inamkataza. Kwa hiyo wao kwenye kanuni zao hawachukui goalkeeper. Kwa sasa unajiuliza anatoka nje kwa jambo gani? Anatoka tu nje kwa sababu ya kwenda nje au anatoka nje huku akiwa ana malengo? Sasa hatuwezi kwenda nje, tuseme tutakwenda Rwanda akacheze na zile Gor Mahia ambao alipofikia na Simba ni sehemu ambayo ni platform kubwa, ni kwetu sisi tunadhani mpaka sasa ni gateway, anaweza akapata mlango wa kutokea kwenda mbali, klabu ambayo iko juu ya Simba, sio ile ambazo ziko chini ya Simba. Kwa hiyo tunafanya kazi kusema ukweli, tunawasiliana na wenzetu, lakini pia watu wasisahau Aishi ni mchezaji halali wa klabu ya Simba. Simba ndio inamiliki Aishi mpaka sasa na mkataba nayo mpaka nadhani mpaka mwisho wa msimu. Kwa hiyo bado Simba wenyewe pia wanamtaka goalkeeper, na sisi hatuwezi ku sacrifice kipindi chake alichocheza Simba kwa kufanya uhuni tu bila consideration yoyote, tukasema sasa anataka kwenda kucheza nje. No, atakwenda kucheza nje, lakini kwa ushirikiano na klabu yake ya sasa ya Simba ambayo tutaipa wao nafasi ya kwanza kabisa. Ikitokea ofa, tutakaa na Simba mezani, tutawaambia kilichopo, na wao tunaamini watamuunga mkono baada ya misimu mitano. Ni mafanikio makubwa.
Okay, exclusive interview hiyo na meneja wa Aishi Manula Jemedari Saidi Kazumari.